Ukasema ngoja hapa Jibondo kawatengenezea gorofa Jibondo mzima, lakini kuna wengine watasema magorofa yale yalikuwa mawili, moja akachukua yeye, moja ndo katuletea sisi. Sijui nimeeleweka vizuri no?
Sasa
Bila kujua wewe ukasema tukafanya. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema hivi, nilikuwa natoa shukrani hata kama kilichotolewa sikujui, lakini mimi napata kitendo kile cha kutoa tu kile, kwanza mimi natoa shukrani. Lakini jambo la pili, ningetaka nikupe taarifa moja ya athari ambayo imetokea, na hii tumekuja kuigundua mwishoni. Sisi 99% wakazi wa Jibondo tunalima kilimo cha mwani, na wakati imepita Hidaya tunafanya tathmini kule baharini tulikuwa hatujaenda bado.
nakwendeke
Kwa hiyo tulipofika muda tulivyokwenda baharini, kwanza ule mwani wote umeondoka na baadhi ya kamba zimeondoka. Kwa hiyo imefika stage sasa hivi tunaanza tena upya, na kipindi cha masika sisi hatuvuni mwani kwa sababu ya hali ya jiografia, kwa sababu mwani tunategemea kuanika na jua. Kwa hiyo kulikuwa na mwani mwingi, na juzi hilo nimelizungumza kwenye kamati ya maafa ya wilaya nimelizungumza, na mimi mwenyewe shambani nimeenda baharini kule, nimeona ule mwani wote umeondoka. Tathmini yake karibu tani 20,000 zote zimeondoka. Na ukirudi kiuhalisia, mwani hakuna kaya ambayo hailimi, kaya zote aidha baba au mama au wote wawili kwa ujumla.
mwani.
Hili tunakupa sina maana labda utupe msaada, ulivyoeleza wewe mwenzetu. Sasa mtu kama mwenzio umepata janga utakosa kumueleza? Kwa hiyo sisi tunakueleza, manake wewe una mkono mrefu. Unaweza kana ukaenda kuikuta kamba imefungiwa ng'ombe imetupwa, kusema hii inaichukua naipeleka Jibondo hii. Umeelewa? Naipeleka Jibondo, ukifika tutampa japo mzee mmoja atakwenda kupanda mwani. Kwa hiyo maana yangu kutoa kauli hii, ujue na wewe kama baada ya athari hizi za juu kuna athari nyingine za baharini ambapo tumepoteza pesa si chini ya milioni 30 au 40, ambazo pesa hizo ndio tulikuwa sisi tunazitegemea kipindi hiki sasa cha jua hiki, tukautoe ule mwani tuulete juu, lakini bahati mbaya umechukuliwa na upepo, umepelekwa sehemu ambayo haijulikani. Hilo kama nisingekueleza ningekuwa sijakutendea haki. Nimekueleza ili ukae kwenye hesabu zako. Baada athari niliyoiona kuwa kwa Jibondo amepata athari nyingine ya mwani wao wote umeondoka. Mheshimiwa.
Sana. Isipokuwa sisi hatuna cha kumpa ndugu mbunge isipokuwa kumwombea dua. Kwa hiyo nakuombeni wananchi wote tuwepo hapa tumwombee dua. Bwana pake tutile Fatiha, Mzee Ali atatusomea dua.
إلى حضرة النبي مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
Bismillah.
اللهم سلمنا من المخزيات والله لنا الحسنات وخيرنا الحياة وبعد الممات والخيرات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والأحياء من الأموات يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
Pia yeye mwenyewe kujitoa kuja kuonana na sisi, sote ni waathirika kama alivyozungumza, lakini tunao sisi ambao tuloguswa zaidi, tuseme hivyo. Kwa hiyo nafikiri tumeonana na ametoa alichokitoa alichojaliwa, maana kama wazungumzaji wanavyozungumza, chochote utakachopewa lazima kiwe kidogo tu kwa mtazamo wako au kwa nafsi ilivyo. Lakini jua tu mbona hata hiki nilikuwa sijakipata, lakini sasa hivi nimeanza kushika japo kichache hiki. Kwa hiyo tushukuru Mungu kwamba zidi kumfanyia wepesi katika shughuli zake na awe pamoja na sisi ili mambo mengine yaende. Kwa hiyo niwaombe sana wenzangu, tufanye fikra au tufanye dua hata kwa nafsi yake mtu aone tu kwamba mwenzetu yuko pamoja na sisi kweli, tuzidi kumwombea dua ili mambo yaende zaidi. Baada ya hapo tuseme niwape shukrani sana mliojitoa majumbani kuja hapa. Ni kweli muda mwingi tumepoteza, lakini tu tuone kwamba mwenzetu amekuja, tuje kumsikiliza ili tuangalie jambo gani ambalo lipo ili kuungana naye pamoja. Sisi tunasema kwamba tunashukuru sana kama serikali ya kijiji kwa jambo hili ambalo lilofanyika hapa. Ni jambo kubwa kwa kweli na ni zuri, lakini kwa mtazamo wa mbali zaidi. Kwa hiyo tu niwaombe wote wale tuwe na amani na moyo, na sisi tuwe na moyo wa kutoa kwa wale wenzetu ambao watajaliwa kutokea na mambo yoyote sio kama hili. Kwa hiyo tuone kwa nafsi zetu tuwe wepesi wa kutoa, na hata vijana wataona kumbe wazee wanatoa na sisi tuweze kutoa. Kwa hiyo tu baada ya kusema hayo niwashukuru sana na niwatakie kila laheri, na wakati wa Ijumaa unakaribia, ili basi tutoke twende kwenye shughuli zetu tukajumuike na masuala ya ibada na mambo mengine. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, Niwashukuru sana na niwatakie kila la heri. Asante sana.
Kwa kweli ilipotokea tatizo hili, mimi nilikumbuka ilinijia aya Mwenyezi Mungu aliposema siku ya Kiyama, akasema iza zulzilatil ardhu zilzalaha wa akhrajatil ardhu asqalaha wa qala lil insanu ma laha yauma idhin tuhadithu akhbaraha, kwamba watu watapofufuka au watakapotoka ndani ya makaburi yao, kitu cha kwanza watasema ardhi leo ina nini? Mbona ilikuwa sisi tumekaa, mwenye mjeledi anapigwa mjeledi wake, mwenye matunda anakula, lakini leo tuna nini? Ndio tulivyokuwa tunahadisiana sisi siku ile. Maana kila mmoja hakujijua. Kila mmoja akiangalia kushoto mnazi unashuka, akiangalia kulia mwembe unadondoka, kila mmoja ikawa tafulani. Lakini ikawa katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema nitakujaribuni minal khawfi waljui wa naqsi wa samarati, lakini wabashiri swabirina iza asabati hum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi. Sasa nitakujaribuni katika mitihani mbalimbali, kutokana na njaa, kutokana na hofu, kutokana na matatizo mbalimbali, lakini nyinyi cha msingi kusema tu sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu na kwa Mwenyezi Mungu kwake tufanyaje? Tutarejea. Sasa na ukitoka huko baada ya kuzungumza hayo, utakuja kurudi katika nafsi, katika jambo gani? Kwamba anayekupenda siku zote hakupendi tu kwa kuwa na shida yeye, atakupenda hata ukiwa na shida na wewe, matatizo lazima atakupenda. Ukimwona mtu ana mapenzi kwako wewe kwa kuwa anataka kitu, sio mpenzi. Ukimwona mtu ana tatizo lake ndo anakuja kwako, bwana wewe, mimi anajirudisha, maana anasema watu anajiangusha, basi huyo si muhibu.
Shusha.
Ashikul ashikina almuhib, akawa mpenzi wa kukupenda wewe, anakuwa daa tu. Mpenzi yule ambaye anayekupenda yanapokutokea matatizo kubwa na dogo, ndo bwana huyu. Hivi bwana huyu wapi asiposhiriki habari za vifo? Popote bwana huyu anapotokea msiba, basi salamu zake utazikuta kwa mafia iwapi.
Na sasa hivi natoka Ndagoni, nimepata salamu zake pale tulipo Chunguruma tunazika pale pale.
Mambo mengine yanaonekana sio kama kufikia kifichoni, unaweza ukalia saa nyingine anafanya bwana mambo haya. Maana unaweza ukasema labda Mungu sikatupa hidaya hii. Lakini hidaya hii tunasutika wengine humu tumo miongoni mwetu. Ikiwa mimi mwingine mara wengine sasa huyu naye anapiga porojo tu, porojo zile porojo nini? Lakini ndio kashafanya bwana. Anayemuongoza Mwenyezi Mungu ndo kamuongoza tu. Kwa sababu sisi sote ni waja wa Mwenyezi Mungu, lakini kila mmoja ana mapungufu yake hapa. Sisi Mungu alivyotuumba katuumba kiusura ya binadamu, lakini akatupa matendo ndani yake. Kwa mfano, samahani nitagelezea. Kuna mtu mwingine anaweza kuwa binadamu sura lakini akapewa matendo ya mbwa. Mbwa yeye haoni raha, lazima abweke. Ndio na binadamu tupo, watakuwepo watu wote anasema yeye tu. Tafsiri yake inakuja huyu mbwa. Mwingine kapewa paka, mfanye utakavyomfanya, yeye yuko laini. Basi ujue huyu kwa sura binadamu, lakini matendo yake hapana. Lakini kuna mwingine ana sura ya ng'ombe. Wewe mfanye utakavyomfanya, lakini yeye atalia tu. Hata ongopo mfanye utakavyomfanyia, mpe hiki mpe hiki, atasema tu fulani bwana, hivi tushasaidiwa. Akitoka hapa kiwe nini bwana, kaja hapa katupotezea muda wetu, ujue huyu. Sasa hii ni mifano ambayo tunayo sisi kibinadamu. Unaweza ukamwona mtu ukamlaumu, lakini ndio silika yake ilivyo. Kwa cha msingi kama sisi watu wa siasa tuna watu tunayawacha tu. Tunajua ndio silika yake, aseme silika yake. Hivi kwa mfano masalani, kama sisi watu wa siasa tunasema hivi, siasa ni mpikaji wa chakula. Mtu unapika chapati zako au unapika ubwabwa, tafsiri yake nini? Tafsiri atatoa yule mwenye kula kwamba chapati hii ina moshi, chapati hii ina michanga, chapati hii ina mafuta. Mafuta, huyu bwana anatupikia chapati zina mafuta. Sasa ukisikia kwamba chapati inatoka habari chapati unapika mafuta, akasema Ibrahim, wewe hutaki kumfuata Ibrahimu.
Maana utagombana na cha msingi, ujue unga wako ulipitia ipitiaje mpaka ukatia mafuta ya kizungu. Kama ulikuwa unakwenda dukani unachukua na kilogo ya mafuta, acha, nenda unga mtupu. Au hizi chapati zako unazopika, kama ulikuwa unatumia makopo, tumia kuni za msingino. Maana hazitoi moshi, zinatoa makaa tu. Ndio mambo yalivyo. Sasa ukisema kwamba wewe kasema yule chapati yangu mimi na moshi nitamfuata kule kwani nikagombane naye, matokeo yako unakosa wateja. Wateja hawaji maana fulani yeye chapati anazipika kweli, lakini ukimwambia anagomba. Sasa haya mipango tunasema kwamba watu hawa si ndio watu wa kuwashika sisi. Kwa sababu mtu kwenye matatizo mtu anakujali, kwenye shida mtu anakujali, hutaki hata kuambiwa wewe. Hutaki hata kuambiwa, maana mengine mtu utaambia, lakini mengine unayaona kwa matendo, ndio bwana huyu. Kwa hiyo mimi sikwambii, au sisemi. Maana wanasema hivi na hivi, nyinyi wenyewe wenye macho mnaambiwa tazameni anavyotujali. Katika matatizo hivi tangu lilipotokea tukio hilo, simu zinakwenda moto mmoja. Bwana wewe watu kinajua, bwana huko watu mkoje? Watu huko vipi? Na asia na mwenyekiti. Mwenyekiti watu wanasema hivi na hivi. Mambo ya bwana huyu. Kwa jamani, mimi nilikuwa ninatoa tu rai yangu kwamba tushikamane basi. Sasa hizi aya nyingine zinarudi baadaye. Maana unaweza kusema Mwenyezi Mungu akasema hatasim bihablillahi jamia, tushikamane katika, sio katika dini na katika matendo. Kwani mtume kaito kwetu sisi tumfuate fi aqwalihim wal afwalihim, katika maneno na vitendo. Sasa sisi tunatakiwa tufuate maneno ya bwana huyu na vitendo vyake anavyovifanya. Hivi kwa mfano hapa nikwambieni, sisi wenyewe unaweza kuwa baba mmoja, mama mmoja, au kaka, mjomba, shangazi, hakuna hata mmoja kuja kukupa pole wewe. Kwamba fulani katonda kuwa na nini pale, anasikia hakuja, lakini kipanga katoka bungeni huyu. Ndugu yako baba mmoja au mjomba na shangazi, jirani, juani tu hakuja hapa. Hivi huyu kama kwa mfano angesema wewe jongo nenda kule au Sharifu nenda kapeleke, ingekuwa. Lakini kajali, kaacha yake yote na mshahara wake ndio hivyo. Wewe shilingi 200 tu ya makuti kumpa mwenzio kamba, anasema hilo mkuta ndio lishamkuta, sawa? Tena unatoa na aya unasema iza arada shay'an fa huwa kun fayakun. Mwenyezi Mungu akiamrisha jambo kuwa litakuwa, ndio lishakuwa. Baada ya kusema hayo, kama alivyosema mheshimiwa, sisi tu tunakutakia kila la heri, tunakuomba Mwenyezi Mungu akujalie na moyo huu, na inshallah Mwenyezi Mungu matakwa yako, mahitaji yote unayoyataka inshallah Mwenyezi Mungu akupe. Na kama kuna mbaya, kuna hasidi ataulingana naye kutaka kukuangamiza, basi angamie yeye kwanza. Na sisi hapa Mwenyezi Mungu kama alikuwa mtu anakuja moyo wake alikuwa kando kando, abadilishe nyoyo tuwe sote wa hatasim bihablillahi jamian wala tafarraqu. Salamu alaykum wa rahmatullahi.